Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Mahaasin TV. Yangu matumaini ya kwamba umzima popote pale ulipo na ukiendelea kuifuatilia Mahaasin TV. Karibu sana. Hivi sasa ni wasaa wa Jahazi la Wiki, ikiwa ni fursa pekee ya kuweza kukujuza kwa yale ambayo yamejiri kitaifa sambamba na habari za kimataifa, bila kusahau yale ambayo yamekumbushwa na makhatibu kutoka katika mimbari mbalimbali. Nahodha wako kwa siku ya leo ni mimi Saadi Suleiman. Tulia, habarika.
Alhamdulillah, limetuchomozea vyema. Mihangaiko na misukosuko ya hapa na pale, tukiambaambaa pande na kona zote za dunia, lengo likiwa ni moja tu, kukukusanyia na kukuhabarisha yote yaliyojiri kitaifa na kimataifa. Hili ni Jahazi la Wiki. Tulia, habarika.
Karibu sana mtazamaji wa Mahaasin TV, tuweze kuianza safari ya Jahazi la Wiki, ambapo ni fursa ya kipekee kuweza kukumbushana yale matukio muhimu yaliweza kujiri katika juma hili. Na kwa siku ya leo tuanzie kwenye visiwa vya marashi karafuu na uchumi wa buluu, tukianza na taarifa hii kutokea kisiwani Pemba, ambapo ilikuwa ni taarifa ya majonzi. Huzuni na majonzi vimetawala kwa familia ya Mzee Ali Shoka na wakazi wa mjini Wingwi, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, baada ya watu wawili wa familia moja kufariki dunia kwa kufukiwa na kifusi wakati wakichimba mawe katika shehia ya mjini Wingwi. Taarifa yake Jumaa Saif kutoka kisiwani Pemba imesomwa hapa studio na Zuberi Mgaya.
Katika tukio lililotokea jioni ya Juni 29 mwaka 2025, waliopoteza maisha ni Hamadi Juma Makame mwenye umri wa miaka 64 na Shame Hamadi Shoka mwenye umri wa miaka 34 na wengine wawili kuokolewa wakiwa salama. Wakizungumza, baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wameeleza hali ilivyokuwa hadi kupelekea ajali hiyo.
Sisi tumetoka katika kwenda kutafuta riziki, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandaa mipango yake na kadari zake. Sisi hatuna mategemeo ya kwamba wenzetu watagolewa na jiwe. Sisi tulikuwa tunachimbia chimbia jiwe ili kutaka kuliangusha pasina mtu yote kuathirika. Lakini jiwe katika kulikatakata likaja likatubuka tu bila kutoa ishara yoyote kwamba litaka kuanguka. Hatimaye watu wawili ambao tulikuwepo karibu tukawahi kwenda mbio, wawili wakafunikwa na kifusi pamoja na mawe, hatimaye ndo wakatoka roho.
Hili jiwe lilikuwa limeshaanza nyufa juu, na wakati wanaligonga gonga kwa ndani ndo likaanza kuporomoka na wamejifia.
Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Bi Salama Baruku Khatibu amefika katika hospitali ya wilaya ya Micheweni kuwajulia hali majeruhi wa tukio hilo.
Taarifa za madaktari wametueleza kwamba kifo chao kimetokana na kukosa hewa baada ya mawe haya kuanguka. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapa pole wafiwa wote, lakini niseme kwamba tuko nanyi katika kipindi hichi kigumu, na serikali inaendelea kufuatilia ili kuona kwamba suala lile la uchimbaji wa kokoto au uchimbaji wa mawe pale, kuona tuna suala zima la mbadala wa kuweza kufanya shughuli nyingine.
Mkuu wa kikosi cha zimamoto na uokoaji kituo cha Kijichame kisiwani Pemba Ameeleza namna zoezi la uokoaji lilivyokwenda na kufanikiwa kuokoa miili ya watu hao wawili.
Hatua tuliochukua bado ni kutafuta watu. Baada ya kuwaona watu hao, bahati nzuri ama bahati mbaya, tukaondoka nao pale. Baada ya kupatikana mtu wa kwanza ni saa 3 kama dakika kama 14, akaondoshwa sehemu ile ni kupelekwa sehemu ya hospitali. Tukafanikisha kupata mtu wa pili ambaye ni saa 4 kama kasoro dakika kama 5 hivi, akachukuliwa pale ni kupelekwa hospitali.
Haya maeneo ni maeneo hatarishi. Kama serikali tunasema kwamba haya maeneo tunafikiria njia mbadala ikiwemo kuyazuia kwa muda huu, kwa sababu hatuwezi kuvumilia kila baada ya mara haya maeneo yanakuwa ni sababu ya kupoteza wananchi maisha yao. Ishara zipo, maana ukiangalia tu haya maeneo katika hali ya kawaida ya kibinadamu nasema siwezi kuingia katika maeneo haya, lakini wananchi wanaingia, pengine aidha kutokana na uelewa mdogo, lakini pengine kutokana na hali mbalimbali. Kwa hivyo naomba nitoe wito wananchi, hebu tuache kutumia maeneo haya, hasa katika maeneo ambayo tunajua kama maeneo haya ni hatarishi.
Naam, shukrani sana Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea kisiwani Pemba. Na sasa mtazamaji, tuweze kurejea hapa nyumbani mkoani Mwanza. Kamati ya Dawa Afrika Mashariki na Kati imeitangaza nchi ya Kenya kuwa mwenyeji wa kongamano la 13 la kidawa la Afrika Mashariki na Kati litakalofanyika katika mji wa Kisumu mnamo mwezi wa 8 mwakani 2026. Rajab Shabra Matuga amezungumza na msemaji wa kamati hiyo Sheikh Nuhu Mustafa.
Alhamdulillah, kongamano limefanikisha na limekuwa ni la kihistoria katika muda mrefu hapa kanda ya Ziwa. Kutokana na kikao na maamuzi ya kikao, kongamano la 13 ili lilikuwa la 12. Tunataraji, mimi kama msemaji ndio nimekalifishwa kutangaza na kutoa maelekezo. Kongamano la 13 tunataraji lifanyike katika nchi ya Kenya katika mji wa Kisumu. Ni mwezi wa 8, lakini na tarehe tutaendelea kuwahabarisha, lakini mwezi wa 8 ni kufanyika Kisumu katika nchi ya Kenya. Hivyo tunawaalika Waislamu kama walivyoitikia kwa wingi waweze kuja katika nchi ya Kenya.
Na unawaambiaje Waislamu ambao wametoka katika nchi mbalimbali wameweza kushiriki kongamano hili?
Yale yaliyofundishwa hapa kama mada mbalimbali za amani, ushirikiano, kufanya kazi, wafikishe ujumbe kama mabalozi wazuri, lakini vile vile wafikishe habari kwamba nchi ya Tanzania ni nchi ambayo ni amani na kila mtu anayeingia Tanzania anajihisi yuko na amani na utulivu na shughuli zake zitakuwa zinaenda vizuri.
Baadhi ya washiriki wa kongamano hilo la 12 lililofanyika hapa jijini Mwanza kutoka nchi jirani ya Kenya, mbali na kuonesha faraja yao kongamano lijalo la 13 kufanyika nchini humo, wamewakaribisha Waislamu kushiriki kikamilifu katika kongamano lijalo.
Nashukuru sana, kongamano lenu lilikuwa lizuri sana, tumefurahi, tumekutana na watu wa Mwanza, Dar es Salaam na Burundi, Rwanda, Uganda. Nashukuru sana, tualika sana kwa kongamano la Kisumu. Inshallah tukijaliwa mwezi wa 8 msikose kufika. Inshallah tuwakaribisha sana nyumbani kwetu, pia ni kwetu, Kenya ni yetu sote.
Na waumiza hivi hivi vile tumekuwa hapa, tushikamane hivyo hivyo. Tukirudi Kenya pia, ikifika hiyo kongamano ya Kenya mwezi wa 8, pia wa Kenya Waislamu pia tukutane kule na Waislamu wa Kenya pia. Alhamdulillah, sijaiona upendo kama yenye tumeona hapa Tanzania. Watanzania ni wakarimu, wana upendo, yani wana love ile ya kisawasawa. Tumefurahia sana. Tungeona tukae kidogo ingeendelea, lakini sasa muda ituruhusu, itabidi turudi kwetu Kenya.
Aidha, kupitia kongamano hilo limekwenda sambamba na zoezi la uchangiaji wa damu kwa hiari lililoratibiwa na JAI kwa mashirikiano ya karibu na Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Ziwa, ambapo zaidi ya chupa 60 za damu zimepatikana.
Mapungufu makubwa ya damu yamekuwa ni sehemu kubwa ya kuondoa watu wengi. Wameondoka, kina mama wajawazito na watoto wamepoteza maisha yao kwa sababu ongezeko kubwa sana la upungufu wa damu katika mahospitali yetu. Kwa hiyo unapotoa kama mtu mmoja, ukitoa uniti moja sawa sawa na mililita 350, mililita 350 unaokoa roho za watoto 4 na watu wazima 3. Kwa hiyo tunapaza sauti kauli mbiu yetu, changia damu okoa maisha, na hii ndio Uislamu, na tunapata fadhila na baraka kubwa kwa sababu tumetembea maeneo yote, hatujapata kuona hata siku moja sehemu ambayo duka wanauza damu, bali sisi ambao tunaochangia ndiyo sehemu ya kuokoa roho za ndugu zetu ambao wana mapungufu ya damu.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, tuachane na taarifa hiyo na sasa moja kwa moja tuelekee jijini Dar es Salaam. Mama wa familia ya watoto 6, Ukhti Asha Shela Rashid mwenye umri wa miaka 41, mkazi wa Magole, kata ya Mzinga, jijini Dar es Salaam ameibuka kidedea katika fainali ya 13 kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa wanawake watu wazima yanaandaliwa na taasisi ya Ummul Muminina Aisha Ummai.
Akizungumzia furaha yake mara baada ya kuibuka mshindi wa jumla wa fainali hiyo, kwa maana ya mshindi wa juzuu 30, Ukhti Asha Shela Rashid amewahimiza wanawake wa Kiislamu majukumu ya kifamilia kutokuwa kikwazo cha kuhifadhi Qur'ani na kuisoma dini yao.
Wito wangu kwa akina mama, nawaambia akina mama wenzangu wasijione kama umri umeenda, waje madarasani. Kikubwa ni kuingia darasani. Usipoingia darasani hutaweza kuhifadhi na kusoma Qur'ani. Sikusoma Qur'ani tunakujua mambo mengi mengi, kwa sababu sisi wamama ni walezi wa familia. Mama akiwa yuko vizuri na akiwa katika njia sahihi, basi na familia pia inakuwa vizuri, na inshallah malezi yanakuwa mazuri pia kwa kupitia madarasa tunaokwenda.
Jaji kiongozi wa mashindano hayo Ukhti Siti Hussein Ali amesifu hatua kubwa zinazoendelea kupigwa katika kutanua wigo wa mashindano hayo ya kusoma na kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa wanawake watu wazima.
Lakini pamoja na kupiga hatua, tulikuwa tunaiomba jamii au mikoa mingine au wahusika ambao wanashughulika na hili swala la tahfidhul Qur'an kwa hapa Tanzania kuweza kuwafikia mikoa mingine na kuhamasisha swala hili lisishie hapa, na vile vile tunawasisitiza ya kwamba kusimamia, kwa sababu kama tunavyojua kwamba Qur'ani ina mpangilio wa usomaji wake, na sisi tumeshuhudia kwamba hapa yani usomaji, kuna baadhi ya mikoa usomaji sio mzuri.
Ili kufikia malengo hayo, mratibu wa mashindano Ustadhi Mohamed Samata ametoa wito na kuomba wahisani, wafadhili na wadhamini kujitokeza kuwashika mkono katika kufanikisha mashindano ya msimu wa 14 insha Allah.
Mwisho wa mashindano haya ndio mwanzo wa mashindano mengineyo. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kuwaomba wadau mbalimbali wa Qur'ani na wengineo, mataasisi, watu binafsi, makampuni waweze kutushika mkono katika kuyafanikisha mashindano haya, kwani mpaka hivi sasa bado hatujapata mdhamini mkuu ambaye anaweza akadhamini mashindano haya kwa kiwango chote cha zawadi, kuanzia kwa mshindi wa kwanza juzuu 1 mpaka mshindi wa mwisho juzuu 30. Niwaombe sana muweze kutuwasiliana nasi ili kuweza kuona jinsi gani mashindano haya mwakani mnaweza kuyashika mkono.
Kwa kufanikiwa kuibuka kidedea katika fainali hiyo iliyobeba ujumbe wa Qur'ani ni amani, Ukhti Asha Shela Rashidi amezawadiwa kiasi cha shilingi milioni 2 pamoja na kiwanja.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi kipindi hewani ni Jahazi la Wiki, na sasa moja kwa moja tuelekee mkoani Lindi. Waziri Mkuu na mbunge wa jimbo la Ruangwa mkoani Lindi, Kassim Majaliwa, ametangaza rasmi kutogombea tena ubunge katika jimbo hilo la Ruangwa baada ya kulitumikia jimbo hilo kwa miaka 15.
Akizungumza na wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa na wilaya Ruangwa, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametumia fursa hiyo kuwashukuru wananchi kumuunga mkono wakati wote ambao amekuwa mbunge wa jimbo hilo.
Baada ya mimi kuwa nimetumikia kwa miaka 15 kutoka mwaka 2010, na sasa imefika wakati kwa mshikamano tulioujenga kutoa fursa kwa wanaruangwa, wazaliwa wa Ruangwa, wapenda maendeleo waweze sasa kuunganisha nguvu hizi ili hii kauli mbiu yetu ya Ruangwa kwa maendeleo inawezekana, ambayo sasa Mheshimiwa Mwenyekiti amesema imewezekana na tunasonga mbele, iweze kusonga mbele zaidi.
Aidha, Waziri Mkuu Majaliwa amewasihi wananchi wa Ruangwa kuendelea kushikamana na kushirikiana ili kuendelea kupiga hatua za maendeleo.
Hawa wote waliochukua fomu ni wazaliwa wa Ruangwa, wana Ruangwa ambao nimeshirikiana nao kipindi chote cha miaka 15. Kwa hiyo wanakuja kwetu, wanakuja kwenu wananchi, kuja kuendeleza jitihada ambazo tumezifanya kwa pamoja, kuja kuendeleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuja kuhakikisha kwamba Ruangwa inapaa kwa kasi. Kwa wana Ruangwa, tuone haya mabadiliko ni ya kawaida, Ni safari ambayo Mwenyezi Mungu pia huwa anaongoza. Mwenyezi Mungu amepanga kila mmoja na shughuli zake na namna yake, mwanzo wake na ukomo wake. Kwa hiyo maamuzi haya pia yameongozwa na Mwenyezi Mungu kwa nia njema kabisa.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Ruangwa mwaka 2010 na amehudumu kwa kipindi cha miaka 15. Wakulima katika bonde la Bugwema wilayani Musoma mkoani Mara wameiomba serikali kuwasaidia kuondokana na tatizo la walanguzi wa mazao wanaofika kijijini kwao kununua zao la dengu kwa mtindo wa lumbesa. Tupate taarifa zaidi.
Pamoja na serikali kupiga marufuku ununuzi wa mazao kwa kutumia magunia ya lumbesa, lakini bado wakulima katika bonde la Bugwema wilayani Musoma wamelalamikia kunyonywa na walanguzi wa mazao.
Wakulima tumeshaibiwa sana na tumeibiwa sana na tumenyanyasika kwa muda mrefu, na serikali ilikuja kwa ajili ya kuchukua choroko, ila baadaye ilisuasua. Sasa kuhusu swala la dengu, ninaisi na ninazidi kuiomba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Tanzania, tuone sisi wakulima. Walanguzi machinga wa dengu wanatuibia sana.
Kwa kweli ni kwamba walikuwa wanatuibia sana. Maana mtu anakuja na viroba viwili vya kilo 75 75 anaichukua kwa kilo 100. Maana yake kwamba wakulima walikuwa wanaibiwa sana.
Sasa sisi tunachokitegemea na tunachokisubiri ni maelekezo ya serikali. Walituambia serikali, vyama vya ushirika ndio vitanunua mazao ya wakulima, lakini kwetu hapa sasa hatujapata maelekezo yoyote juu ya vyama vya ushirika juu ya ununuzi wa hizi dengu.
Katika kukabiliana na kilio hicho cha wakulima, viongozi wa kijiji cha Masinoni kata ya Bugwema wameelezea hatua za kuchukuliwa kumalizika kwa tatizo hilo.
Tumewahi kukaa na wadau walichokilalamikia sana kwa mazao ghalani, walikilalamikia kwamba serikali haitoi pesa kwa wakati, hivyo inapelekea wao kuwauzia wamachinga. Sasa ingelikuwepo namna ya serikali kutoa pesa kwa wakati, basi wangefikisha mazao yote ya biashara ghalani.
Hao wakulima imekuwa ni kilio chao cha muda mrefu. Kila wakati dengu zikifika msimu wanatokeza wale makanjanja, wanapita na pikipiki, wanachukua viroba viwili vitatu, ndio inakuwa gunia moja, na mtu anapewa hela ya gunia moja baada ya kupewa hela ya gunia mbili au tatu. Kwa hiyo hicho kilio wameshakiwasilisha huko, na tunatamani sana kwa mwaka huu dengu iuziwe pale ghalani kwa bei elekezi ya serikali.
Mkuu wa wilaya Musoma Juma Chikoka akizungumza na wakulima hao pamoja na wafugaji amesema hatua kali za kisheria zitakwenda kuchukuliwa kwa atakayekiuka utaratibu wa kuuza na kununua zao hilo kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani.
Biashara yote itafanyika ghalani. Kwa hiyo kama wapo wafanyabiashara, wanunuzi, mimi naweza kusema neno moja tu, tukutane ghalani. Sasa mtu ambaye atakayefanya hii biashara nje ya ghala, huyo atakutana na rungu la mkuu wa wilaya. Kama unafanya biashara iliyonyooka, kwa nini ufanye ujanja ujanja, upite pite huku nje, uzunguke zunguke? Kama una biashara yako imenyooka, si tunakutana wapi? Ghalani.
Taarifa hizi nzuri zilivyotoka kwa msimu huu kwamba zao hili litanunuliwa kwa mfumo, kwa kweli wakulima wameitikia sana na wamelima sana.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, taarifa hiyo inatumatishia jahazi la wiki kwa upande wa habari za kitaifa, na tupa nafasi ya kuweza kupata mapumziko mafupi. Tukirejea ni yale ambayo yamejiri katika mimbari mbalimbali. Namshukuru sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuweza kusalia nami ndani ya jahazi la wiki, na sasa ni wasaa mzuri wa kuweza kufahamu yale ambayo yamejiri kutoka katika mimbari mbalimbali.
Allah anasema kwa hakika idadi ya miezi mbele ya Allah katika kitabu chake tangu siku aliyoumba mbingu na ardhi ni miezi 12. Katika hiyo 12, minne akaifanya kuwa ni miezi mitakatifu. Hilo ni chaguo lake mwenyewe. Katika 12 akachagua minne iwe mitakatifu.
Akatuagiza akasema, dhalika dinul qayyim, huo ndio utaratibu ulionyooka. Manake anatutaka tufuate utaratibu huo, kwamba minne tuitambue mwenyewe Mungu ameifanya kwa ni miezi mitakatifu. Akatupa agizo katika miezi mitakatifu akasema, msidhulumu kabisa katika miezi hiyo mitakatifu nafsi zenu, msizidhulumu kabisa. Kubwa ya nafsi ni kumshirikisha Allah, kubwa kuliko zote, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba na alituumba tumwabudu peke yake. Kumshirikisha katika ibada, katika sifa zake, hizi ni dhulma kubwa sana.
Watu wameshindwa kufahamu Uislamu wao, wameshindwa kujifunza Uislamu wao, wamejikuta wanaingia katika ibada ambazo hakuzielekeza Allah subhanahu wa ta'ala wala Mtume sallallahu alaihi wasallama. Lahum dinuhum walakum dinukum, wao wana dini yao, wanaoadhimisha hivyo wana dini yao, na nyinyi mna dini yenu, au na sisi tuna dini yetu ambao ni Uislamu. Tofauti na hivyo utakuwa umeenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na wala si ajabu wao kuadhimisha kwa sura hiyo, kwa sababu waliotuletea dini hii wao hawakubali, wao hawakubali waliopokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na kutufikishia, na badala yake wametengeneza mfumo wao wanaojua wao wenyewe. Hiyo ni ngoma ya watu wengine. Wewe Muislamu mwenye akida ya Sunna wal Jamaa, ngoma hiyo hutakiwi kucheza.
Tuhamasishane, tusisitizane kuyafanya mambo mema, tuyakimbilie mambo mema, tuyakimbilie mambo mema, tushindane kuyafanya mambo mema. Usisubiri mwenzako, usisubiri utolewe sadaka, toa mwenyewe kiasi ulicho nacho. Ukimpa Allah na Allah atakupa. Ukifanya khairati Allah anakupa na wewe khairati. Ukijenga msikiti Allah anakujengea nyumba peponi. Ukimsaidia mwenzio shida, Mungu naye atakuondolea. Sio mpaka uone katika kipindi ambacho huenda unakumbuka au umesahau. Na hata wale waliokwenda akhera tunapowafanyia mema, wallahi wanaona.
Tujifanyie tathmini ibada tunazozifanya, ya kheri tunayoyafanya yanafungamana na ikhlas au yanafungamana na mambo mengine. Ni jambo la hatari. Miaka zaidi ya 20 unaonekana unafanya jambo la kheri, alafu mbele ya Allah likawa halina tija. Ni jambo hatari sana. Hii ikhlas yaweza kuwa ndio kashafa li a'malina, tochi katika matendo yetu. Na mara nyingi tochi hutumika wakati wa giza. Mtu hapa mazingira sio salama, aina kashafa hadhi anapewa, anafurahi, anaelekea anapoelekea. Kuna mambo mengi umefanya, lakini makusudio sio wingi. Alhadafu laysa bilkathra, haya sio makusudio kuwa ihtimam ni wingi, la. Takasifu ni wake Allah, milki ni yake Allah, mikononi mwake kuna ufalme, ni muweza wa kila kitu, anafanya anachotaka na haulizwi na yoyote. Kwa nini umefanya hivi? Haulizwi. Huyu Allah kaumba kifo na uhai, ni sehemu ya mtihani kwetu sisi wanadamu, ni sehemu ya mtihani kwetu sisi viumbe. Anatujaribu nani atatenda matendo mazuri. Tendaji wowote ambao utakuwa umejitenga na ikhlas, umejitenga na suala la ikhlas kwa Allah, hasara au hasara, hiyo ni hasara juu yake hasara.
Kama Muislamu unatakiwa hili swala la kwamba kuna neema wahia tatawala nayo zinafululiza. Mwenyezi Mungu akishakufungulia hili linakuja jingine. Ndugu zangu katika imani, kuna mambo matatu lazima Muislamu awe alazimiane nayo na anatakiwa ayafanye anapokuwa katika kipindi kama hiko, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha Muislamu huyu, amempa mtihani wa neema. Kuna mambo matatu ambayo anatakiwa Muislamu awe nayo. Kwanza, neema inahitajika shukrani, amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala bitilka neema. Lazima umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bisababi in'amik, kwa sababu ya neema yake ambayo amekuneemesha wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inagawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni al-i'tirafu, kukiri, kukubali kwenye moyo wako kwamba hii neema inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yakini ni miongoni mwa vitu vinavyotakikana pangilika katika moyo wa muumini. Moyo wa muumini hautakikani kosa yakini ya kweli na Allah. Usiwe na wasiwasi na Allah, usiwe na mashaka na Allah. Wakati ambao wafuasi wa Musa wanamwambia Kwamba sisi tutakamatwa. Anawaambia si hivyo, mimi ninaye Mola wangu, Mola wangu mimi ataniongoa. Wala Allah mtukufu hakusubiria Musa aseme neno la pili la tatu. Kwa haraka kabisa, kabla maneno yake hayajaisha katika mwangwi wa masikio ya wafuasi wake, tukamwambia Musa, bakora ulionayo mkononi ipige baharini. Umeonesha yakini ya kweli ya kwamba wewe upo pamoja nasi na sisi tuko na wewe, piga bakora yako baharini. Bahari ikachanika njia vipande vipande, njia nyingi. Namna gani mwanadamu anavyoweza ishi katika hii dunia akawa na yakini na Mola wake na Allah akaweza mnusuru na kumwokoa pahala popote ambapo mwanadamu huyu anahitajia uokovu wa Allah.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, hayo ni kwa uchache tu yale ambayo yamekumbushwa na makhatibu kutoka katika mimbari mbalimbali, ambapo kamera za Mahaasin TV ziliweza kuvinjari huko. Kwa hayo na mengine mengi, ni kusii tu uendelee kuifuatilia Mahaasin TV, hususan katika kipindi cha hutuba za Ijumaa, ili kuweza kufahamu kwa upana zaidi hayo ambayo yamezungumzwa na makhatibu. Nukta hiyo inatupa nafasi kwa mara nyingine tena kuweza kupata mapumziko mafupi, na tukirejea tutaweza kufahamu yaliyojiri nje ya mipaka ya Tanzania katika juma hili.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahasusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA. Jiunge na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463. Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu. Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Nikupongeze sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuweza kuendelea kuifuatilia Mahaasin TV na kuichagua na kuifanya kuwa kituo chako bora cha matangazo. Na sasa ni wakati mzuri wa kuweza kufahamu yale ambayo yamejiri nje ya mipaka ya Tanzania katika juma hili. Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Mashambulizi kadhaa ya anga ya jeshi la Israel kwenye ukanda wa Gaza yamewaua takriban watu 30 na wengine kadhaa kujeruhiwa. Kwenye mashambulizi ya hivi karibuni, zaidi ya watu 10 wameuawa usiku wa kuamkia Ijumaa na zaidi ya 50 wamejeruhiwa, kwa mujibu wa mashahidi na wafanyakazi wa hospitali ya Nasser. Hayo ni baada ya jeshi la Israel kulishambulia kwa makombora hema la wakimbizi wa ndani kwenye eneo la Al-Mawasi katika kitongoji cha Khan Yunus. Mashambulizi awali kaskazini mwa Gaza yaliua watu 17, ambapo mkurugenzi wa hospitali ya Indonesia na familia yake nzima ni miongoni mwa waliouawa. Kundi la wanamgambo la Hamas limetoa taarifa kuwa linashauriana na makundi mengine ya Wapalestina
kuhusu mapendekezo mapya ya wasuluhishi yanayolenga kusimamisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Hamas imetoa kauli hiyo wakati rais wa Marekani Donald Trump akisema kuwa anatarajia uamuzi wa Hamas kuhusu pendekezo la mwisho la kusitisha vita litatolewa ndani ya saa 24. Kwingineko, sura mpya imejitokeza katika siasa za vijana wa Kenya maarufu kama Gen Z, chama cha kisiasa kinachoongozwa na vijana kilichopewa jina 47 Voices of Kenya Congress kimeingia rasmi kwenye uwanja wa siasa nchini humo. Hatua hiyo inasababisha muundo mpya kwenye kile ambacho hadi sasa kimekuwa vuguvugu lisilo na kiongozi. Kupitia kauli mbiu yake sauti kila mahali, chama hicho kipya cha kisiasa nchini Kenya kinachoongozwa kabisa na vijana kimedhamiria kuangazia maswala na matarajio ya vijana nchini. Kwa mujibu wa kaimu mwenyekiti wa chama hicho Wycliffe Kamanda, chama chenyewe kimejengwa kwenye misingi ya ubunifu, uadilifu na ushirikishwaji wa kila Mkenya bila kuzingatia asili au eneo anakotoka kijana. Wamepata usajili rasmi kutoka kwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini humo, na sasa wako kwenye kampeni ya kitaifa wakiwahimiza vijana kujiandikisha kama wapiga kura na kujihusisha kisiasa. Lakini hatua hii inaleta mwelekeo mpya. Kuibuka kwa Gen Z kulifafanuliwa kama vuguvugu lisilo na viongozi lililopangwa mtandaoni na kuchochewa na hatua za kiraia za hiari. Maandamano ya Gen Z ya Juni 25, ingawa yalikuwa na nguvu, pia yaligeuka kuwa na uharibifu katika baadhi ya maeneo. Sasa wengi wanajiuliza ikiwa kurasimisha harakati za Gen Z kunaweza kuleta mwelekeo zaidi au kupunguza nguvu zake. Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa upinzani wameonyesha kuunga mkono wimbi la vijana na kuutumia ushawishi wao. Shukrani sana mtazamaji wa Mahaasin TV, mpaka kufika hapo kipindi cha Jahazi la Wiki halinalo la ziada. Ni kushukuru sana tena sana kwa kuweza kulifuatilia kuanzia mwanzo mpaka kufika hapa tamati. Mimi ni Saadi Suleiman ambaye nimesoma Jahazi la Wiki katika juma hili, na insha Allah panapo majaliwa yake Maulana tukutane katika juma lingine ndani ya kipindi hiki cha Jahazi la Wiki. Endelea kuifuatilia Mahaasin TV. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahsusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA. Jiunge Na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463. Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu. Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.